Mungu alituona kabla ya kutuumba, alishatuona. Aliziona siku zetu kabla ya kuumbwa. Neno la Mungu linaenda mbali zaidi, linasema kwamba siku zetu za kuwepo hapa duniani tayari zilikuwa zimeandikwa kwenye kitabu. Linasema all the days fashioned for me were written in the book. New King James Version. Maana yake nini? Inatuambia siku zetu zote za kuwepo hapa duniani Mungu aliziweka katika kitabu, ameshaziandika. Lakini haisemi tu kuandika, zinasema ziko fashioned. Yaani ukiangalia fashion, inazungumzia fashion. Fashion, mtu akikwambia fashion, picha haraka haraka inakuja nini? Inakwambia wakati. Sababu neno linasema your days fashioned for you were written in the book. Sasa Mungu sio tu ameziweka hizo siku, yani sio tu zimetoka kwa kila mmoja. Inasema ziko fashion. Mungu amekutengeneza alipokuleta hapa duniani. Kila mtu aliyezaliwa yuko hapa analo kusudi. Kila mmoja anayo hatima. Kuna jambo analo, kuna assignment anayo, anatakiwa aifanye. Kila mmoja. Ndio maana basi kunakuwa na vita kubwa sana. Vita kubwa sana. Kwa sababu gani? Yoyote ambaye anakaa kwenye kusudi lake. Kwanza ukikaa kwenye kusudi kuna provision. Mungu huwa ana provide pale ambapo kuna kusudi. Ukitaka kutest, provision inakuja pale kwenye kusudi. Ukikaa kwenye kile Mungu ambacho ametaka ukifanya, ustruggle, utapenda, utafanya. Alafu Mungu ana provide, ana supply. Alafu utaona kusukumwa. Haleluya. Haleluya. Na ni jambo la msingi ambalo kila mmoja wetu anatakiwa alifahamu. Ulifahamu nini? Ulifahamu kusudi. Sasa vita inakuja. Nisikilizeni. Kwa sababu adui anajua ukikaa kwenye kusudi lako utafanikiwa. Ukikaa kwenye kusudi hata maisha marefu, kwa sababu Mungu bado anazidi kukutumia, anajua una kazi ya kufanya. Sasa adui kwa sababu anafahamu kwamba wewe huyu akikaa kwenye kusudi tayari kutakuwa kuna matokeo yatatokea. Kazi ya adui ni kufanya nini? Ni kuiba, ni kuchinja, ni kuharibu. Ili iweje? Ili mtu huyo ambaye ameitwa na Mungu, huyo ambaye Mungu amemchagua. Yeremia anasema hivi, kabla ya kuwepo tumboni kwa mama, Mungu alifanya nini? Alimchagua, afu akamfanya kuwa nabii wa mataifa. Sasa ndio maana kunakuwa na vita kubwa sana. Vita ni kubwa sana. Na adui alisema, soma Yohana 10:10. Yohana 10:10.
Yohana 10:10 inasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Mwivi haji ila aibe, kazi ya kwanza. Kazi ya pili kuchinja. Kazi ya tatu kufanya nini?
Kuharibu.
Kuharibu.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Lakini Kristo anakuja ili wawe na uzima, kisha wawe naye tele. Sasa anaiba, anachinja, anaharibu. Ni kwa nini anaiba? Kwa sababu anajua ukikaa kwenye kusudi utaleta matokeo. Ukikaa kwenye kusudi utafanikiwa.
Mwana wa Mungu, ukikaa kwenye kusudi kuna matokeo yataonekana. Ukikaa kwenye kusudi familia yako itabarikiwa. Ukikaa kwenye kusudi jamii inayokuzunguka pengine wewe ndio utaipeleka kwenye maziwa na asali. Kama ilivyokuwa Musa. Mungu anasema nimeona kilio cha wana wa Israeli. Nimeona mateso anayopata kwa Farao. Sasa nataka kwako wewe Musa nikutumie uende ukawatoe wana wa Israeli kutoka katika vifungo. Anapewa kusudi ili waende kwenye nchi ya maziwa na nini. Pengine wewe ni familia, inaweza kuwa ni familia. Wewe umepata neema sasa hivi, umemjua Mungu. Familia yote inajua na adui anajua fulani akisimama kuna shift, kutakuwa kuna transformation kwenye familia, kwenye ukoo. Kuna vitu vitaanza kutembea, mtembeo wa kiungu utaanza kuonekana na maisha yataanza kubadilika. Sasa nifanye nini? Ni kuiba, kuchinja, kuharibu, kuangamiza. Kuangamiza nini? Jambo moja tu, usikae kwenye hatima. Usikae kwenye nini? Kwenye hatima. Sasa ukitaka kuona Yesu ameshazaliwa, tayari kusudi limeshafanya nini? Limeshatolewa kwamba huyu ndio mfalme sasa, na huyu anaenda kukomboa watu, kuwakomboa kutoka kwenye dhambi. Tayari kusudi liko pale, watu wakajua. Herode akajua. Anazaliwa, wasoma nyota, mamajusi wanajua. Wale wasoma nyota ni wasoma kusudi. Kuna watu adui anatafuta kukusoma. Amesha kusoma kwa sababu huyu akifanikiwa tu hapa, familia, ukoo mzima utafanikiwa. Kwa hiyo tufanye nini? Tumtoe. Sasa Yesu anazaliwa. Anapozaliwa wanataka kumuua. Yesu anataka kufanya nini? Kuuliwa. Malaika anakuja anawaambia, sasa jamani, inabidi mkimbie, muondoke, muende Misri. Kwa sababu gani? Nini kinatafutwa? Inatafutwa hatima, inatafutwa kusudi. Sasa pamoja na jitihada ambazo zilifanyika, Herode bado akasema, kinatafutwa kusudi. Akasema sasa hivi dawa ni kuua watoto. Pigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi. Kwa hiyo ishu ya kukaa kwenye kile kitu ambacho Mungu alikiweka ndani yako ni jambo la muhimu sana. Ndio maana Biblia inasema hivi, Yesu anatoa mfano. Anasema yeye ni mzabibu, baba yake ni mkulima, na sisi ni matawi. Anasema kila tawi linalozaa linasafishwa ili livae nini? Tawi linalokaa kwenye kusudi linasafishwa ili livae nini? Lipate kufanya nini? Lakini lisipokuwa kwenye kusudi, Biblia inasema hivi, lisilozaa linakatwa. Ndio maana unaweza kukuta mtu yupo kwenye kusudi bado yuko mzee, hata ufanye nini. Sasa shida ninayoiona, Wapo, kila mtu ana kusudi, na Mungu ameshasemaga na kila mtu. Ameshasemaga na nani? Yaani hapa nikitaka nikijaribu kuongea na mtu mmoja mmoja, kila mtu ana kitu Mungu alisema na yeye, analijua kusudi lake. Tatizo lipo, unataka uwe kama mtu fulani. Yaani una picha yako tokea unakuwa hivi. Yaani wewe unataka eti unataka sio, usiwe kama mtu fulani, kuwa kama Mungu anavyotaka uwe. Yaani wewe usitaki kuwa kama mtu fulani, kuwa kama vile Mungu anavyotaka uwe. Mungu alituona kabla ya kutuumba, alishatuona. Aliziona siku zetu kabla ya kuumbwa. Neno la Mungu linaenda mbali zaidi, linasema kwamba siku zetu za kuwepo hapa duniani tayari zilikuwa zimeandikwa kwenye kitabu. Linasema all the days fashioned for me were written in the book. New King James Version. Maana yake nini? Inatuambia siku zetu zote za kuwepo hapa duniani Mungu aliziweka katika kitabu, ameshaziandika. Lakini haisemi tu kuandika, zinasema ziko fashioned. Yaani ukiangalia fashion, inazungumzia fashion. Fashion, mtu akikwambia fashion, picha haraka haraka inakuja nini? Inakwambia wakati. Sababu neno linasema your days fashioned for you were written in the book. Sasa Mungu sio tu ameziweka hizo siku, yani sio siku zimetoka kwa kila mmoja. Inasema ziko fashion. Mungu amekutengeneza